Yes, karibu tena mwanamichezo, tukujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania, lakini kubwa zaidi ikumbukwe kwamba klabu ya Young Africans wamekwisha kuanza rasmi pre-season yao katika kambi iliyopo Avic Town Kigamboni, ikiwa Julai 10 ndio walitangaza siku ya kuanza kuripoti kwa wachezaji wa Young Africans kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa 2023 2024. Basi wachezaji ambao tayari wamekwisha kuripoti hadi hivi sasa kwenye kambi ya Young Africans Avic Town Kigamboni kwa ajili ya vipimo na kesho kuanza mazoezi rasmi, ambapo kupitia kwa meneja wa klabu ya Young Africans Walter Harrison ambaye amefunguka na kuweka wazi kuwa mazoezi hayo yatakuwa na sesheni mbili kwa maana ya asubuhi na jioni, ili kuweza kufanya wachezaji kulikava haraka na kujiandaa kwa ajili ya michuano inayofuata hapo mbeleni. Dickson Job ni mchezaji ambaye tayari amesha ripoti kambini Avic Town, lakini pia kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Ibrahim Bacca, kuna Metacha Boniface Mnata, kuna Nickson Kibabage. Usajili mpya kuna Joyce Lomalisa, lakini pia kuna Crispin Ngushi, kuna Zawadi Mauya, kuna Clement Mzize, kuna Salma Bakar Shua Boy, kuna Mudathir Yahya Abbas, kuna Kibwana Shomari, Jezidu Kapere Moroko, Dennis Nkane, Yannick Litombo Bangala, Juma Shaba. Kuna mjadala kati yao unaendelea, aidha kuna hatihati wakasalia kwenye kikosi hicho ama wakati wowote wakaagwa rasmi na viongozi wa klabu ya Young Africans. Lakini nyota ambao bado wako njiani hawajafika ni wale wote wanaokaa kimataifa, akiwemo Stefan Kiaziz anatarajia kuwasili kesho, Diarra pia anawasili kesho, lakini pia kuna Kennedy Msonda kesho anatarajia kufika. Khalid Aucho yuko njiani atatua usiku huu pamoja na CEO wa klabu ya Young Africans Andrew Mtine ambaye anatokea kwao Zambia. Hao ndio wachezaji ambao kwa leo hii wameripoti na wamefanya vipimo kwa ajili ya maandalizi ya pre-season yatakayoanza mazoezi rasmi siku ya kesho. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na kiongozi mmoja wa Young Africans Walter Harrison, manager wa klabu ambaye ndiye anayeandaa taratibu zote za wachezaji na session ya mazoezi. Na kwa wachezaji wale wote ambao bado hawajasajiliwa na wale watakaosajiliwa kupitia dirisha kubwa hili la usajili watalazimika kujiunga na kikosi mara tu ya kukamilisha taratibu zote za usajili na kutambulishwa kwenye kikosi cha wananchi, kama alivyosema afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans.